Ya Kapenguria County Referral Hospital. Leo ni siku ya holiday. Jana ilikuwa ni Jamhuri Day tarehe 12. Nikaenda ikaingia kuwa siku ya weekend, na kawaida ya Kenya the first day of the week ikachukuliwa kuwa holiday leo hii pia. Jana mwendo wa saa 6 karibu na nusu, kitendo mbaya ilifanyika boda ya West Pokot County na Elgeyo Marakwet County, in particular Marakwet East Sub County. Hapo kijana mmoja anaitwa Kweulosia, mutamuona kwa runinga hapa, miaka yake ni 19. Vile muliona ama mtaona, yeye ni disabled person living with disability, mtu mwenye anaishi na ulemavu. Ati mguu yake ya kushoto na mkono yake ya kushoto alizaliwa hivyo. Kwa hivyo jamaa ako na challenge kubwa huyu kijana, kwa sababu ya ile njaa imekumba area hii, na pia ikakuwa na season every year this time of the year, wale waliopanda maembe wa West Pokot mpaka Elgeyo Marakwet area hiyo ya Kerio Belt, maembe ni mingi na season ya kuvuna ni hii sasa, msimu hii ya mwezi wa 12, watu kwenda kuvuna maembe yao. Kijana huyu mlemavu, kawaida ya wale watu wanajitafutia, akaenda kwa mahali watu wanavuna, pengine apate hata kupewa. Normally wanaomba watu wenye wanavuna yao, ama anaambiwa chunga hapo, hiyo mkono yako ya right unaweza kusaidia kuchunga kufuta gunia. It is very normal. Unfortunately, nimeambiwa bandits kutoka Elgeyo Marakwet, bandits tano wakiwa na bunduki tano, sijui risasi ngapi kila moja, waliingia hiyo shamba kwa fujo na wakashoot huyo kijana. Vile waliingia hivi, wenye walikuwa kwa miti juu wakashuka, wenye walikuwa kwa magunia wakakimbia. Mtu mwenye anaweza kukimbia sababu wavamizi wameingia, wakatoroka. Huyu kiwete angeweza kukimbia, akaa pale chini. Naambiwa hawa watu watano wakakuja hapo, mmoja wao akatambua sura ya huyu kijana sababu ni majirani, akaambia wenzake, msiue huyu, hakuna kazi hii, mtu kiwete una shoot yeye kwa nini? Unfortunately, one of the four criminals wakapiga huyu kijana risasi, na wengine wakasema kama umepiga sasa, si ungeua tu basi. Wenyewe wenyewe kwa wenyewe wakagombana. Kijana akasema akasoma salt, vile mtasikia story yake, akaingia kwa msituni hapo, akalala hapo. Nimeambiwa it was around almost midday, broad daylight, ndio mambo ilifanyika. Ile swali lazima tujipunduki tano na watu tano, kila mmoja armed to the teeth ndani ya Kenya, katikati ya nchi ya Kenya. Sio askari, sio KPR, sio mtu ya army, not any license officer, not license officer. Bunduki tano kupatikana kwa village moja, at a corner of a village, tano is very abnormal. Inamaanisha karibu kila mtu mwenye anaishi hiyo area ako na bunduki. Bunduki tano ni kama nguo, ama mtu anavaa kofia kama vile nimevaa. Everybody is normal with it. Nataka niulize serikali ikiongozwa na CS Matiang'i, tulikubaliana na wewe ufanye operation yote, toa bunduki kwa kila mtu raia ya Kenya, rudisha vitu yenu mahali inatakana iwe.
Ndio raia wawe na mali yao, wakitaka kung'orekana na kupigana na mkono na fimbo, hiyo haiui mtu, hiyo ni shauri ya reserve, normal life ya villages right inside the Republic of Kenya. Hata nimesoma saa hii, nimesoma pia, nimeona kwa TV saa hii wana report ati bandits kutoka Pokot, the other side of Tiaty, ati sijui walivamia Baringo, the same belt of Kerio Valley belt. Vile naongea hii story sasa, wajinga wengine Kenya hii watasema si Wapokot waliua watu Baringo jana, vile wameonyesha saa hii, na hii story itakufa. I am condemning with the strongest term possible. Serikali gani inakubali bunduki iende kwa mkono ya raia? Hiyo ni swali ni lazima mtu ajibu. Na the system is very thorough, starting with the CS, Cabinet Secretary, kuja kwa PS, kuja mpaka chini, mpaka commanders. Juzi tulikubaliana, Cabinet Secretary Matiang'i mwenyewe alifly mpaka pale, akasema ataweka kambi kubwa Dira ya askari, ataweka Chesegon kambi kubwa ya askari. Hii kambi ni ya raha ama ni ya nini? Ati itakuwa watakapokuja hapa ndio serikali itapata nafasi ya kutoa mabunduki kwa mkono ya raia na hawa valuable army officers na jeshi officers na anti-stock theft wachunge watu. It's a very small area, very tiny area. Sasa inakula akili ya watu wote. Sasa inakuwa ni huyu ni Mpokot ama ni Marakwet ama ni Mtugen. Inasunguka hiyo belt mpaka imeharibu the three county at the triangular. The Valley of Hope is called the Kerio Valley. Mahali chakula mingi, maembe imejaa. That's where this guy was harvesting yesterday. Sasa imekuwa Valley of Death badala ya kuwa Valley of Hope. Nani atarestore na kurudisha iwe Valley of Hope? Sisi viongozi tuliochaguliwa na hao raia tumeweka mikakati mingi, tuna saa yote tunakutana. Viongozi kutoka Marakwet kiongozwa na Tolgos, viongozi kutoka Baringo County kiongozwa na Kiptis, viongozi kutoka West Pokot County kiongozwa na mimi. Mara mingi tumekuwa na mikutano mingi sana kwa hiyo belt. Resolution ni moja tu, serikali toa bunduki. Ya pili, mkitaka kupeana bunduki kwa raia, wanaita hiyo watu KPR. Kuna wakati walipewa wakakuja kutoa yote. Mimi nasikia sasa wamerudisha upande wa Marakwet. Kenya Police Reservist, KPR, siku hizi inaitwa nini?
NPR.
National Police Reservist. Na ni mimi ndio nilibadilisha sheria nilipokuwa Senate, ndio ikawa formalized. Sisi tumekataa hii kitu yenu inaitwa NPR. Toeni chafu yenu yote, fonja. Watu wakae na fimbo yao na chembe na ukulima na namna ya kufanya kazi. Remove it. Na kama serikali imekosa kulipa watu mshahara, we can even say reduce budget ya barabara, reduce budget ya raha yenu ngine, employ askari who have taken an oath kuchunga nchi ya Kenya. Hatutaki raia ashike bunduki. I condemn it the strongest possible, including my own. I can't allow watu yangu ya Pokot washike bunduki. I can't. Ni msiko. Mtu akilala na hiyo bunduki anaweza kuua hata bibi yake akikombana tu hivi. Nasikia hiyo kitu iko na tabia mbaya sana. Hiyo bunduki. Ati inaongeanga Kiingereza, inaongea ki France, hata siku hizi inaongea Chinese hiyo bunduki. Na inasema mahali nchi yenye iliumbwa. Hata inaongea ile nchi ya wale mahali ilitoka. AK-47 ilitoka Moscow huko kwa watu ya Russia. So it is strange, sisi tunakataa hii kitu na tunaletewa. Kuna wakati mwingine nilipokuwa Senate, ilikuwa Senate ya West Pokot. One time askari ilimwakwa ya KPR, bunduki ilimwakwa Elgeyo Marakwet na Baringo County. Na nikaenda nikakemea kwa radio na TV, sitaki raia apewe bunduki.
That time the deputy president didn't know the harmfulness ya bunduki mbaya. He was enjoying seeing people being given guns. Angalia the fraud, angalia the fruits. Hiyo bunduki irudishwe mara moja na ichomwe vile Moi alichoma na mzee Kibaki. Ichomwe. Yes, ichomwe yote ndio watu wakitaka kupigana hata meno iko ya kuuma mtu. Na hii haitaua mtu. Naweza kuama na masikio, ngine na mea. Si ndio? Yeah. Lakini kweli wa jamaa. And I condemn with the strongest terms possible. Sisemi ati kuna kabila ngine iuawe. Nimesema hii this time vijana Pokot ameuawa. Nikisikia ati kuna mtu ya Marakwet ameuawa, mimi na condemn. Mtu ya Baringo ameuawa, mimi na condemn. Wa Turkana, mimi na condemn. Nataka nishukuru viongozi wa Turkana na wa Pokot. Na general hata ya Marakwet, we had an accord to sign. Tukasema come what may, ingawa security is not a devolved function, tusaidie kwa ulimi na matendo. And that's what we have been doing. Sasa sisi hatuna uwezo ya kurokota bunduki kwa raia. Kama national government mmeshindwa, let us exchange. The law allows us functions ya national government to be done by county governments. Turokote, tusaidiane na sisi turokote hii mabunduki. Kama mmeshindwa. We don't want to be coming. Sijui nini itafanyika sasa kesho. Watu wanajiandaa sasa kwenda Krismasi. Na sasa huyu hao watu wenye wanaweza kwenda retaliation. Na hii ni mambo yenye sitaki. Na nataka niwaombe watu ya West Pokot. Ijapokuwa huyu kijana ameumizwa, mama mwenye alikimbia jana mpaka akavunjika mguu kwa sababu ya kuogopa hiyo akaingia shimo. Naambia watu wao msithubutu, kwa heshima, msiende revenge. Revenge ni msiende kulipisha kisasi mkisema mtu yetu aliuawa. Please, kwa heshima munisikize. Munisikize. Na hii we are going to sit and scale it up mpaka ifike kwa president mwenyewe, President Uhuru Kenyatta. Sisi wote watu ya Marakwet na Wapokot tunataka hii bunduki ikwende. We don't need it. We don't need it. There was a time hata viongozi wote walirokota kwa bunduki zao. Wenye walikuwa na pistol zote zilienda. And nobody complained. Na sasa hii ingine mnaletea watu hapa wanachunga nini? Na ukienda kwa sababu ya ng'ombe yenye lipo kama jana, mbuzi na kondoo. Ukiuza total summation ya hiyo vitu yote haipiti 40,000 ama 50 na maisha imekwenda. Nani sasa hii sasa mtu sasa mlemavu tumekwenda sasa kuchanga pesa ya kununua implants saa hii. Lakini mguu na mafupa ya mwanadamu utang'oa ya mguu ya nani na kuweka kwa mguu yake? Pengine tuende tung'oe ya mkubwa ya polisi mwenye alishinda kulinda watu ama yeah, na alafu tuletee mtu mwenye avunjika, alafu tuambie hebu onja, utuambie. It hurts very badly. It hurts. So I find it odd. National government with resolutions. Resolution. Kambi kubwa iwekwe Dira. Imewekwa hiyo sasa nusu tu. Chesegon kambi mzima haichakuja hata moja. Nimejenga hata manyumba na nimeweka sola. Kuna ingine kina Mkosi mjumbe ya Pokot South juzi walichenga wameweka sola. Na hakuna mtu ndani, tumeweka sola, hata TV iko ndani. Askari wako wanasema mpaka tupewe order, amri kutoka Nairobi ati ameni. Hii Nairobi si mwa hii program. Hapana, hapana, something is not working. So na condemn kabisa. Na mwisho watu wa Kenya ya Krismasi na jirani yake inafuata ni msimu ya siasa. Vitu mbili. Siasa itakuja na kwenda, maisha yetu itadumu. So sitaki mtu yeyote achukue silaha yoyote kabisa na kutupa mawe kwa gari ya mtu, kutusi mtu, sahau. Alafu sisi Krismasi ndio hii, lazima tujue maana Krismasi ni kusherekea na kushukuru Mungu ametupa mwaka mwingine upya. So why don't you celebrate? Ile mbuzi mna ng'ombe mnaibana mngekula. And I want to thank my people. Vile tulianza program ya animal upgrading kwa West Pokot, tumenunua mbuzi ya ndume na ya kike kubadilisha zetu sara safi, ng'ombe hivyo hivyo, na it has produced remarkable results. Jana nilikuwa huko karibu border ya Kenya and Uganda, remarkable. Watu wako na ng'ombe sasa, na watu wamejua kumbe mali ni amani. Where there is peace there is a lot of
Wealth.
wealth, ile ya kweli.
Lakini kale kama mtu kanafaidikanga ati kwa wakati ya wizi ni mtu mmoja, na normally the life yake iko very easy, inaweza kwenda wakati wote. So niwaambieni tuweke Christmas, tuchunge kabisa mali yetu. Tutatembea hivi karibuni kwenda huko na viongozi kabla before Christmas, na viongozi wa Pokot na Marakwet na Baringo, all of us devoid of politics, devoid of politics. Where there is a standard measure ni amani. Hiyo kila mtu, chama yenye haiongei juu ya amani, any political party that has no ideal of peace, hiyo chama ifunjwe. Kama kuna chama yenye kwa manifesto yake hakuna amani, funja. Niko na party yetu inaitwa Kenya Union Party na inaongea juu ya umoja wetu, na umoja hakuna, haiwezi kuwa pasipo amani, si ndio? So hiyo ndio ingredient ya kila kitu. So I ask all of us to do that. And viongozi watafute kura yao vizuri na mambo itaenda sawa. Mambo ya mirengo mirengo,
Stephen Losia Pilipili, huyu ndio ndugu yetu, na nyumbani ni Cheptulel, Chesegon Cheptulel location, Chesegon sub location.
Ilikuwa lini ndio aka
Ilikuwa ni jana. Hii maneno ilitokea jana, watu walikuwa wanavuna maembe kwa mashamba zao hapo Cheptulel Boys nyumbani. Sasa kitambo wakati sasa
Cheptulel Boys iko wapi? Iko border ya Pokot na
iko boda ya Pokot na Marakwet.
Marakwet. Karibu border ama mbali?
Ni karibu tu lakini ni mbali sana. Ni mbali kwa hapo Chesegon Mtoni. Sasa wakati hii watu sasa walifika wakati watu walikuwa na chuna maembe kwa mashamba zao. Sio huko Marakwet, ni huku. Cheptulel Boys ni upande wa Pokot. Wakiwa wakivuna maembe yao. Sasa wakati sasa huyu watu sasa walikuwa wanavuna maembe, wa mama, wazee na vijana. Hao watu sasa wakati walifika hivi ndio watu walitoroka. Huyu mlemavu sasa ndio alibaki kwa shamba. Wakati alibaki kwa shamba, wakati walishambuliwa, hao watu walitoroka, huyu ndio alibaki kwa shamba. Kubaki kwa shamba, Marakwet watano wakafika hapo. Kufika hapo wanne ndio mmoja ndio alipika huyu, wanne ndio walikata kona, mmoja ndio anajua huyu.
Unajuana?
Anajuana sababu hapo tu boda anajua, akasema usipige huyo, mimi najua. Hakuna maana. Lakini kitambo aseme hakuna maana.
Sababu ni mlemavu.
Sababu ni mlemavu, alikuwa amepigwa risasi. Akapigwa risasi wapi? Mguu yote mbili. Mguu yote mbili saa hizi imevunjika. So hiyo maneno sasa ilitokea jana, ilikuwa ni saa 6 kamili.
Waliiba ng'ombe ama walikuwa wanataka nini?
Walikuja tu wakashambulia watu wakihitaji naye mbuzi na ng'ombe. Lakini mbuzi haikuwa round. Mbuzi yenye ilienda tu ilienda mbuzi ya watu wawili ndio ilienda jana. Na ng'ombe ndio hakupata. Na mtu mmoja sasa ndio alipigwa risasi huyu. Wazee wa mama, kuna mama saa hizi ni kama alivunjika mguu. Na huyo bado anatreatiwa pale chini hospital. So hiyo watu sasa.
Yes, I'm a medical officer intern at the facility here, Kapenguria County Referral Hospital. So in surgery department. So the young man here is a 19-year-old, came in last night with a history of having been shot to the lower limbs. So shot on the initial, it was a single gunshot wound, gunshot, which the entry point was through the left distal thigh, then went through also the right distal thigh. So has bilateral fractures, fracture of the femur on the right and on the left. Okay. So came in, was bleeding. We managed to arrest the bleeding. Then we splinted the fracture. So the plan right now, currently the young man is stable. Vitals are stable. So currently the plan is to see if we can do surgical management of the fracture. So we'll put Exofix for him because it's an open fracture. So that will be done early tomorrow morning. Yes. Yes. So currently we put him on medication to see those antibiotics and analgesia As under the splinting of the fracture, so that it limits pain and also infection, and then tomorrow we see if we can fix the fracture surgically. Yes. So.